Ni tukio la kusikitisha ambapo kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Peter Francis mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa Halla, halmashauri ya mji wa Babati, mkoa wa Manyara, amejiondoa uhai kwa kujinyonga kwa kutumia mkanda wa suruali yake. Familia imezungumza kwa masikitiko makubwa kuhusu kifo cha kijana huyo, ambapo inaelezwa kuwa awali alikuwa akisumbuliwa na tatizo la afya ya akili na alishapelekwa hadi hospitali ya Mirembe kwa ajili ya matibabu na alikuwa akiendelea kutumia dawa zake. Mimi ni John Walter, twende pamoja tusikilize mkasa huu.
Mimi naitwa Sofia Joakim Tambo. Francis ni kijana wangu. Nilipata taarifa tu kwamba mtoto wangu kichwa hakijakaa vizuri. Basi wakaniambia kwamba alikuwepo kazini huko kwa Lambo huko. Wakaniambia kwamba ameruka kutoka juu, ameruka geti. Wakati huo wakaniambia mbona kichwa kama hakiko vizuri, hebu mfuatilieni. Basi nikajitahidi kumfuatilia, kumfuatilia, baadaye nikasikia yuko kwa wajomba huko. Alipoenda huko kwa mjomba wake akawa yuko na watoto huko, kawanunulia pipi kama kawaida. Nikaendelea kumfuatilia, jioni nikasikia tena yuko korongoni huko kwa Lohai, kwenye lori la Lambo hizo, lori lao la mzigo hilo. Basi nikatulia, sijahangaika tena. Asubuhi nikampigia simu ikawa hapatikani. Alivyokuwa hapatikani, mchana saa 8 hivi ni kama nikasikia yuko shambani. Kuna shamba letu hapo korongoni lina maharage, anang'oa majani. Basi nikampigia simu akaniambia nakuja, hebu nipikie. Basi nikawa nimempikia chakula hapo kidogo, akaja yuko na majani kweli, ameniletea majani ya ng'ombe ya kutosha. Alipofika amekaa hapo. Alipokaa hapo akaniambia mama, kichwa kinaniuma. Nikamwambia shida nini? Ni kichwa tu? Akasema kichwa kinaniuma sana. Basi nikawa naona analipuka, yani ni joto linatoka, jasho nyingi ya kutosha. Basi kamchukulia maji ya kuoga akaoga. Amemaliza kuoga anasema mama, mpaka na koo yote inauma. Basi nikamwambia pumzika hapo ndani. Alipopumzika nikawa nimechukua maziwa mabichi ya kutosha, nikavuruga na sukari, nikawa nimempa. Nilivyompa, alivyokunywa yale maziwa, akaniambia ngoja nilale kidogo. Akawa amelala hapo ndani. Nikarudisha kumbukumbu, mbona kichwa hichi ni tarehe zile zile zimefika, hicho kipindi hicho anavyo nani. Nikakuta tarehe ni zile zile, kichwa nimekaa vibaya, dishi limeyumba. Basi hilo tatizo toka mwaka gani yule, alina muda, nilimpelekaga hata Mirembe huko, kamrudisha akawa ametulia, akalala hapo ndani. Akasema naomba na chakula, tukampa chakula akala, akalala vizuri. Akasema tena niongezee, tukamuongezea, niongezee na maziwa, tukamuongezea akala. Nikamwambia leo unabaki, akaniambia mimi nitalala. Si akawa amelala. Saa 8 usiku nikashtuka, kutoka hamna mtu. Basi nikanyamaza. Ndio hiyo hiyo siku ajinyonge sasa.
Juzi usiku wa kuamkia jana. Basi endelee na shughuli zangu kidogo, napigiwa simu, mbona kama kuna tatizo kwako? Nikashtuka, mbona kama kuna tatizo kwako? Nikamwambia kuna nini? Kijana wako yuko amejinyonga porini huko korongo la shule. Nikauliza majirani pale, wakaniambia ni kweli kijana ameamua kujifupishia maisha. Basi ndio ikawa hivyo. Nikajitahidi kweli na mimi nikaenda, ndio nikashuhudia hilo tukio kweli, nimemkuta amejinyonga, amevuta mkanda wake wa suruali kaingiza, amegeukia huku. Ukiangalia uso hivi, ukiangalia hivi uone vizuri kabisa, yani safi, kanda tu ya suruali yake. Basi ndio hivyo. Kuna hicho kipindi sasa kinakujaga kulipuka. Kwa hiyo hapa ni kipindi hicho kilikuwa kimeshalipuka. Sasa mimi nikawa kama vile nimejisahau.
Kwa majina naitwa Elizabeth Maziku. Huyo marehemu ni mke yani wa mjomba wake. Kwa kweli marehemu jinsi tulivyokuwa tukimfahamu, alikuwa ni mtu ambaye asiyependa maneno, ni mtu anayetumika hata katika kitongoji hichi. Kwa kweli ni mtu ambaye, ni mtoto ambaye anayetumika kwa jambo lolote lile. Kwa kweli tumesikitika sana kwa kitendo hichi kilichotokea kwa kijana wetu huyu. Pia haikupita muda, hapo juzi alifika pale nyumbani kwangu, ni kama vile sijui ndo alikuja kutuaga, akakuta watoto pale, akawachukua watoto, akaenda nao dukani, akawanunulia biskuti. Kwa kweli watoto walikuwa na furaha na yeye, na yeye pia alikuwa na furaha na watoto. Nikamuuliza Franci, leo ukoje? Mbona huna amani? Akasema nahisi kama vile kichwa kinaniuma. Nikamwambia dawa zile ulishaacha kuzitumia? Akasema natumiaga tu. Nikamwambia utakuwa hutumii, kwa sababu tangia alipoanza kuugua kama mwaka jana alikuwa akitumia zile dawa zake za akili.
Veronica Joakimu Tambo. Marehemu namfahamu, mtoto wa dada yangu. Marehemu hanaga makuu na mtu, ana upendo. Na kwa kitendo hiki ambacho kilichotokea, tunamwombea msamaha kwa Mungu amsamehe, sababu imekuwa ni ghafla, na sidhani hata kama alikuwa amedhamiria. Yani alikuwa na matatizo ya akili, maana alifikia mahali alishafika mpaka Mirembe, akawa anatumia dawa. Kwa hiyo hizo ni changamoto tu ndio zimemsababishia hayo.
Naitwa Selemani Abdalla ambaye ni mwenyekiti wa kitongoji mstaafu, ambaye awamu ya kwanza ndio nilikuwa mwenyekiti wa kitongoji hichi ndani ya miaka kama 22 hivi ongoza, na kumwelewa marehemu na muelewa jinsi alivyo na matatizo. Mara ya kwanza alipata, kusema kweli, akawa na nani ya upungufu wa akili. Alijaribu kupelekwa Dodoma kwenda kwenye matibabu na akarudishwa. Alipokaa kule kama miezi 5 hivi au 6, alafu akarudishwa. Kaburi nyumbani alikuwa anaendelea vizuri tu, kwa kwamba ile kitu imepungua, akawa anaendelea na watu na kazi na nini na jamii, hana hata shida. Lakini kilichoshtusha siku ya Jumatatu kama sikosei, alitoka mjini, kafika nyumbani akampigia mjomba wake simu. Mjomba, mimi mbona najisikia sio vizuri? Akamwambia nini? Akasema mimi nasikia homa. Akamwambia tukupeleke hospitalini. Akasema eh. Akamwambia basi ngoja tutafute pikipiki. Baada ya kutafuta pikipiki ndio kumwangalia kuta hayupo. Ameondoka. Unaona? Sasa ameondoka, akamwambia ameenda wapi? Utafuta kwenye simu tena haonekani. Utafuta kwenye simu haonekani. Huyu jamaa ameenda wapi? Akasema ameteremka zake mjini. Akasema huyu anatutania nini? Basi tukamwacha kaka.
Siku ya Jumanne au Jumatatu, ni wiki hii iliyoisha sasa hivi ambayo leo Jumapili. Basi ndio matokeo baadaye tukakaa tukaja tukamuona barabarani. Vipi? Anasema na nafuu kidogo. Basi siku ikawa Jumatano, Alhamisi kawa naenda zake huko chini, kuna yeye ni kuli anabeba magunia. Ameenda zake kwa jamaa zake ndio kufanya kazi ya kubeba magunia. Basi hatukuwa na wasiwasi. Sasa jana usiku wa kuamkia jana, ina maana kwenye saa 11:30 hivi kumeanza kupambazuka, nikapigiwa simu. Nini? Wakasema si Francis amejinyonga. Nikamwambia acheni utani. Amejinyonga kweli? Ndio tukaondoka. Nani amemuona? Watoto wa shule. Watoto wa shule wanakwenda shule asubuhi, kwa sababu kuna watoto wa shule wa darasa la 6 na darasa la 4 na la 7 wanasoma. Na ndio hivyo. Basi nikakimbia kwenda kumwangalia, kumkuta pale. Sasa ni nini sasa hii? Ndio kumkuta kweli amejining'iniza. Tukaona sasa hii tena ni maajabu ya namna gani? Mbona haya matokeo ya vijana kuchukua kamba tu kamba tu ni nini? Kwa sababu aidha mara ya kwanza kwenye miaka ya nyuma huko kuna vijana kama watatu hivi walijinyonga. Na taarifa ilichukuliwa hivi kama nyinyi mnavyochukua. Ikapelekwa. Basi baadaye tukaanza kuonya kwenye mikutano, kwenye mikutano, kwenye mikutano. Tukaambia kitu acheni, sijui kitu gani, wazee wakaanza kukaa, madhehebu ya dini tukayaita, wakawa na jaribu kuomba hivi vitu vipishilie mbali. Basi ikawa imepoa. Sasa tunashangaa hii ya juzi ndio ya jana ndio imeleta tishio tena. Hii kitu bado inarudi tena. Na tumejaribu kukaa sisi msikitini jana hapo, kwa tumepeana mawazo kwamba tujaribu kuita hata angalau maulidi ya kuonya hii kitu. Hii kitu ni mbaya. Maana watoto vijana wanaisha. Unaona? Vijana kama namna hata hao kesho wana nani si watakuwa mbona fulani alijaribu kujinyonga, alijinyonga. Unakuta mtu anajinyonga na anakwenda. Tukasema hii kitu bwana tujaribu kukaa kuomba msikitini, kanisani, wapi ili angalau tuiepushe mbali. Mimi matokeo haya sasa hivi kweli ni mabaya. Kwanza tunataka tutoe onyo kabisa kwa vijana ambao wananini. Aidha hatuwezi kujua kwenye maana vijana wanavyotembea, kila mtu anatembea na kichwa chake. Huwezi kujua anapita uchochoroni, labda anachukua haya mabangi yao haya, aidha mapombe haya yaliyopatikana siku hizi ya kuweka mfukoni, utajua? Huwezi kujua, baadaye unasikia tu mtu ametumia, amekunywa. Lakini tumejaribu kuwaonya kwamba hizi pombe hazifai, zinaleta shida kwa vijana. Na kijana anatembelea mfukoni, unamwona mara mbili tu ni mzima, mara ya tatu ukija kumwangalia ameshabadilika. Kinachombadilisha unaangalia mbona hajaenda mahali, kumbe anaye mfukoni. Anarepuka. Sasa na hizi pombe nazo zina naye tuseme kitu kubwa inawezekana naye inasababisha. Ndio hicho.
Nashukuru sana. Naitwa Manuel Frenki. Marehemu ni kakaangu mtoto wa baba mkubwa. Kwanza kwa tukio hili tumeshtushwa sana kwa sababu sisi wenyewe hatujatarajia kama kingeweza kutokea kitu kama hichi, na pia niseme kwamba vijana sasa hivi nahisi wengi wanajichanganya sana na vitu ambavyo ni vibaya, lakini kutokana na hakuna watu wa karibu wanaweza wakawaelimisha kutokana na hivyo vitu ambavyo wanavitumia. Kwa hiyo niseme tu kwamba vijana wengi tuachane na vitu vya makundi, vitu vya kuiga, kwa sababu ndio vinaweza kuchangia mpaka kupatikana katika tukio kama hili. Kwa hiyo yaani sisi wenyewe tumeshangaa sana, na pia sisi ndo nguvu kazi katika jamii, katika taifa la kesho. Kwa hiyo mimi naomba hayo mambo kama tunaweza kukemea kwa njia yoyote ile, kuelimisha kwa njia yoyote ile, ingekuwa vizuri sana, kwa sababu maana tunapoteza nguvu kazi sana, maana matukio ni mengi sana kila mahali. Lakini kwa hapo yani kusema kwamba mimi nahisi tu ni kwamba Labda kuna vitu labda alikuwa anatumia, pengine itakuwa labda ni kwa siri, yaani ina maana sema mara nyingi anakuwa peke yake. Unajua vijana pia, mimi nahisi kuna afya ya akili. Afya ya akili, watu wengi sana wanaumwa afya ya akili, lakini hawatambui kama wanaumwa afya ya akili. Kwa hiyo ina maana yani ingekuwa mara kwa mara watu wanaweza kuelimishwa kutokana na afya ya akili, mpaka mtu kuchukua maamuzi kama hayo ingekuwa ngumu sana, kwa sababu ina maana mpaka mtu kuchukua maamuzi hayo ni swala katika hali ya kibinadamu imeshindikana. Kwa hiyo ameamua kabisa bwana, kwa njia yoyote hichi kitu kinachonisumbua au mimi nimekwama au kitu hichi kimeshindikana mimi kukitatua. Kwa hiyo ina maana mtu anaweza akafanyaje, akaamua kufanya maamuzi ambayo ya kipekee yake. Lakini kama angekuwa na vijana wanaopewa afya ya akili, ana uwezo wa kuvumilia na akaweza kutatua ile tatizo ambayo inamsumbua. Katika ujumbe hajaacha ujumbe wowote kabisa. Hajaacha ujumbe wowote.